Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo. E bwana, baada ya muda mrefu sana Ommy Dimpoz kutoposti chochote katika ukurasa wake wa Instagram, hatimaye leo Septemba 13 mwaka 2018 Ommy Dimpoz ameweka picha 4 katika ukurasa wake wa Instagram, na moja kati ya post ndefu kabisa ambayo ameandika hapa, ikiwa ni siku special kabisa ambayo kupitia Instagram page yake Ommy Dimpoz aliandika kwamba leo tarehe 13 Septemba ni kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kunipa nafasi ya kuona mwaka mwingine, kwani nililopitia katika kipindi cha takriban miezi 5, kama ingekuwa sio mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa imebaki history. Nilichojifunza kipindi hiki chote ni kuwa kuumwa ni ibada, na sisi kama binadamu hatujakamilika. Leo unaweza kuwa mzima na kesho ukawa mahututi kitandani. Ndio maana nimeamua kushare picha ambayo nilipigwa nikiwa ICU. Japo nafahamu sio kitu kizuri kupost picha kama hii kwenye mitandao, ila nia yangu ni kujaribu kukumbushana sisi kama binadamu kuwa kuna leo na kesho. Kwa hiyo tusiishi kwa chuki na uadui, maana tujui kesho yetu itakuwaje. Kuna kipindi wakati nimelazwa nilikata tamaa ya kuishi, nikaona labda muda wangu umekwisha, lakini hapo hospitali akaletwa mgonjwa mwingine ambaye alikuwa pembeni yangu, alishambuliwa na majambazi kwa risasi 9 mwilini, lakini madaktari wakafanikiwa kuokoa maisha yake na akapona. So nikajiuliza mimi ni nani nikate tamaa ya kuishi, na nikajifunza kwamba kuugua sio kufa. Ni vyema tukipata nafasi basi tuwaombee na kuwafariji wagonjwa, kwani wanayopitia ni magumu mno. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri na bado niko kwenye recovering. Pia nawashukuru watu wote ambao mmekuwa mkiniombea dua nipone kwa haraka, kuanzia mashabiki mpaka wasanii wenzangu na kila mtu aliniombea kwa imani yake. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Pia shukrani za dhati kwa familia yangu, marafiki zangu wa karibu, management yangu ya Rockstar Family, akamention pale official Ali Kiba and my lovely manager Seven Mosha ambaye amehangaika na mimi mfano wa mama mzazi na mtoto wake, pamoja na my big brother Governor, akamention pale Joe ambaye ameniuguza kwa kipindi hiki chote chini ya uangalizi wake na madaktari kuanzia Kenya mpaka South Africa. Asanteni sana na inshallah kwa uwezo wa Allah I will come back stronger, aliandika Ommy Dimpoz katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha yuko vizuri kiafya. Mara ya mwisho kuweka posti Ommy Dimpoz ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 6. So unaweza kuhesabu hapo ni kama miezi mitatu hivi imepita hajaposti chochote. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.